Breez Online TV, the world comes to you.
Tuone mwaka juzi, kama miaka miwili iliyopita, kuna utamaduni fulani tuliuanzisha, lakini baadaye tukauacha. Nikafikiri leo tuone kama tunaweza tukaurudisha tukaendelea nao, ya kwamba kila mwisho wa mwaka angalau wiki moja ya mwezi wa 12, tarehe za mwanzo, tunaitumia kufanya check up ya magari, na check up hiyo tunaitumia bila kuwalipisha wale wenye magari. Lengo langu ni moja, ni namna ya kukusaidia wewe kutangaza biashara yako. Nafikiri mnafahamu kipindi cha nyuma hapa tulikuwa tunafanya, na hata mwaka huu tunafanya ya upimaji wa afya bure. Pale huwa nakusanya hospitali zote binafsi na hospitali za serikali. Tunakutana na Mnazi Mmoja pale. Wote mnajua watu wanakuja kutoka maeneo tofauti, wanakuja kucheki afya zao. Lakini kinachofanyika pale ni kwamba tunafanya mambo makubwa mawili. Moja, kwenye kucheki ile afya, yule mtu anapata nafasi ya kujua afya yake. Lakini la pili, anapata nafasi ya kujua wapi anaweza kupata hayo matibabu. Maana yake mwenye hospitali anapata nafasi ya kujitangaza. Lakini jambo la tatu, anaweka utaratibu wa kwamba kumbe napaswa kucheki afya yangu kila baada ya miezi 6. Hasa mwaka fulani tulifanya Leaders, tukaja tukafanya na pale Coco Beach, nafikiri baadhi yenu mlikuwepo. Lengo letu lilikuwa ni kuwasaidia nyinyi pia watu wenye magereji kutangaza gereji zenu. Maanake wewe unatengeneza kliniki ya gari. Anakuja mtu pale, anacheki kama ni tairi, anacheki kama ni rejeta, anacheki kama ni breki, anacheki kama ni taa. Alafu baadaye unampa ushauri ya kwamba kwa hali hii 1 2 3 unapaswa ubadilishe tairi zako au breki au nini. Kama unataka kazi hiyo ifanyike, business card yangu hii hapa. Gereji yetu inapatikana mtaa fulani. Sisi tuna uwezo wa kufix jambo hili. Kwa hiyo pale unachokifanya kumtengenezea gari, bali unampa taarifa juu ya gari lake, ili akiamua kutengeneza au anajua tayari wapi anaweza akaenda kufanya nini, kutengeneza gari hilo. Sasa nikafikiri utamaduni huu ni vyema ukarudi, kwa sababu utawawezesha pia watu kuwa na utamaduni wa kucheki magari yao na kuokoa ajali zinazotokana na eza kutokufahamu tu. Watu wengi anajaza mafuta kwenye gari lake, anaanza safari. Sasa tairi ikipasuka kule barabarani, rejeta ikilipuka huko mbele ya safari, breki zikifeli huko. Sasa nikafikiri wakati mwafaka, kwa sababu sasa tuko kwenye kipindi cha mvua, lakini pia watu wanaelekea kwenye kipindi cha sikukuu. Maana kuanzia kwenye tarehe 15 ya mwezi huu watu wataanza kusafiri, wale wa kwenda Bukoba, wale wa kwenda Mtwara, wa kwenda Kilimanjaro. Sasa sisi wana Dar es Salaam tunaweza tukawapa hiyo service. Tukakubaliana hata kuanzia tarehe 9 au kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15 tutakuwa wapi, tunacheki magari yenu, ili watakaokuja watawapa taarifa na wenzao umuhimu wa kufanya check up ya magari. Na wakifanya hivyo, ndugu zangu, inakuwa ni soko kwa upande wenu. Sababu na uhakika wengi tunaangalia tu mafuta kama yako ndani ya gari na tairi kama haina pancha. Ila uimara wa tairi na spidi unaokwenda kuitumia hiyo tairi huwa hatuna shida nao. Na mimi ningetamani watu wote wanaotoka katika mkoa wa Dar es Salaam kwenda kwenye mikoa mingine kipindi cha Krismasi na mwaka mpya wasafiri salama na warejee salama. Na nyinyi ni miongoni mwa watu wa kuhakikisha usalama huo unatokea, labda tu kama Mwenyezi Mungu ana ratiba zake alizopanga, lakini zile ambazo tuna uwezo wa kushirikiana nao tuweze kufanya hivyo ili kuweza kuokoa. La mwisho ambalo la nne, labda kwenu, kama kuna jambo lolote ile ambalo mnafikiri kwenye mkoa wenu liwekewe mkazo, liboreshwe, lifanyiwe kazi, ili tunapoingia 2020 basi na nyinyi kama wataalamu na wafanyakazi na waajiri na wajenga uchumi wa mkoa wenu na nchi yenu, kuwe na baadhi ya mambo ambayo mnayafikiri ni vyema na mimi nikayafahamu ili niweze kuyafanyia kazi, napo nitashukuru pia. Natumia fursa hii, nisingependa kuchukua muda wenu mwingi. Nimepozi ajira zangu 3 4, Lakini ya kwanza ilikuwa ni shukrani tu kwenu kwa kazi mnayoifanya. Najua mnapambana kujenga uchumi. Najua kuna wakati mwingine mnapata spare mbovu alafu zimeingia nchini na watu wa TBS wameziona, lakini ukifunga ikienda kuharibika gari ya mtu onekana wewe sio fundi, wakati spare yenyewe ulionunua ndio tatizo. Kuna wakati mwingine hata oil tunazozitumia baadhi ya oil zenyewe sio nzuri. Kwa kuna lawama ambazo mnazipata kutokana na vifaa kutokuwa genuine au original. Lakini hizo ni changamoto za kazi pia, kwa sababu kila kazi ina changamoto zake. Hata ukiuliza, karibuni.
Na wewe leo, lakini nikupongeze pia kwa kuweza kutujali sisi wafanyabiashara wa hizi garage kwa faida ya wananchi wako na wengine pia. Mimi nina mambo kama matatu, Chief, kama ungeweza kusaidia ningeshukuru sana. Nikianza na changamoto kwenye gereji zetu. Naomba nianze na swala la malipo. Unajua sisi magereji tunafanya kazi sana na serikali, lakini unaweza kufanya kazi ya serikali labda let's say Januari, lakini malipo yake ukaja kupata labda baada ya mwaka mmoja, na wewe pale unakuta tayari umeshaweka hela nyingi katika kutengeneza gari au kusupply spares. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utusaidie kwenye hili, at least malipo yao yanakuja kwa wakati ili na sisi tuweze kuendelea na biashara katika utaratibu mzuri. La pili, nilikuwa nina ombi. Kama nilivyosema, mimi nimetokea Evolution Motors, tupo opposite na City Garden. Kwa kutambua na kuthamini kazi yako, tulikuwa tunatamani sana na sisi kutoa mchango kwa kile ambacho tunakipata kwenye biashara, kama utaturuhusu kuweza kufanya maintenance ya hizi calls za barabara kutoka labda Nkrumah mpaka Salenda, jaribu kurekebisha vigingi hivi, kuchomelea hii minyororo ambayo baadhi tunaona imekatika katika, kupiga rangi hizi capstones. Tuna uwezo kama Evolution Motors kwa gharama zetu, ukituruhusu mheshimiwa, tunaweza tukatengeneza kuanzia hapo Nkrumah mpaka Salenda, na tutashukuru sana kama utaweza kutupa ruhusa hii. Lakini la mwisho, kwa sababu tunakupenda sana na tunatambua kazi zako, basi tuko tayari pia hata baadhi ya magari yako kwa kipindi cha miezi 6 kuweza kuja pale Evolution na kuweza kufanya service na repair for free. Asante sana mheshimiwa.
Makofi hamna jamani, au kakuwahi. Unajua kuna point unaweza kusema da, hii ndio pasi hiyo ya kwangu. Haya, nimeona mkono hapo wa kakaangu, karibu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.